Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu ambayo nimekuwa na somo lenye kichwa cha ujumbe kinachosema kwa nini Wakatoliki tuna sanamu kanisani? Je, tunaziabudu? Na nimekuwa nikifundisha jambo hili kwa sehemu sehemu. Nilianza na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na sehemu ya nne. Na ni mambo ya msingi sana. Na kama ni mara ya kwanza unafungua video hii, ningekushauri kwamba uweze kutafuta hizi sehemu nyingine, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, katika mfululizo huo uweze kujifunza mambo haya ya msingi kabisa, ili uweze kuelewa katika sehemu hii tunayoelekea sasa. Ninakumbuka tu ile sehemu ya tatu nilianza kueleza ukweli wa neno la Mungu na mafundisho ya Kanisa Katoliki juu ya jambo hili. Na nilieleza mambo matatu pale. Leo nataka nieleze jambo la nne katika sehemu hii ya tano. Na jambo la nne, ndugu zangu, ni hili kwamba kanisa linatambua hatari ya waamini kukwazwa na sanaa za kanisani. Kanisa linatambua hatari hiyo ya baadhi ya waamini au baadhi ya watu kukwazwa na sanaa za kanisani. Sasa katika hili au kwa sababu hii, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano hawakusita kutamka katika ile hati juu ya liturujia Sacrosanctum Concilium namba 124 na 125. Mababa wa Mtaguso wanasema hivi kwamba maaskofu wasikubali kamwe matendo ya sanaa yanayopingana na imani na maadili ya uchaji wa Kikristo katika nyumba ya Mungu na mahali pengine. Wanasema kwamba idadi yake iwe ya kiasi kifaacho na mahali zinapowekwa pafuate utaratibu unaotakiwa ili kutokuwakwaza baadhi ya waamini na kutohimiza uchaji usio halali. Ndugu zangu wapendwa, mababa wanataka kutuambia nini? Ndugu zangu, ni kwamba pamoja na kibali cha Mungu cha kuchonga picha, kanisa bado linatambua, mababa hawa wanatambua kabisa kwamba bila uchungaji mzuri kuna baadhi ya watu wanaweza kuingia katika uchaji usio halali. Unajua ndugu zangu kwamba Mungu anaweza kuanzisha kitu kizuri na watu wakakitumia vibaya, ni jambo tunalolishuhudia hata katika maandiko matakatifu. Jambo hilo lipo katika Agano la Kale. Kwa mfano, Mungu alimwamuru Musa atengeneze nyoka wa shaba iwe ishara ya kuwaokoa watu walioumwa na nyoka za moto. Tunaisoma hii katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Na Musa alitengeneza kweli nyoka huyu wa shaba, na kweli alimtundika pale juu ili kila mtu anayeumwa na nyoka za moto akitazama yule nyoka wa shaba apone. Sasa miaka mingi baada ya Musa, watu walisahau kwamba yule nyoka wa shaba alikuwa ni alama. Wakafikiri kwamba yule nyoka wa shaba alikuwa ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo watu wakaanza kumwabudu yule nyoka wa shaba. Ukisoma kitabu cha Wafalme sura ya Wafalme wa Pili sura ya 23, Mfalme Yosia alipokuja kuwa mfalme na kusoma Torati, akapitia Torati, alitambua ubatili huo mara moja. Kwa hiyo alichokifanya Mfalme Yosia, alienda akamharibu yule nyoka wa shaba. Sasa ni vema kutambua kuwa, ndugu zangu, kwamba Yosia alipomharibu yule nyoka wa shaba, hilo jambo lilikuwa halidhalilishi agizo la Mungu, bali lilikuwa linarekebisha upotovu, kwamba haikuwa makosa kwa Mungu kwa Musa kuchonga yule nyoka wa shaba. Alipewa agizo hilo na Mungu. Lakini kosa lilikuwa ni pale watu walipomwacha Mungu wakaanza kuabudu alama. Sasa uhalali wa Musa kuchonga yule nyoka wa shaba ulikuwa wazi na hata unadhihirishwa na Yesu mwenyewe ambaye hakumlaani nyoka wa shaba, bali Yesu alijilinganisha naye. Ukisoma Injili ya Yohana ile sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15, anatuambia kuwa kwamba na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa ndugu zangu, niseme nini? Ninachotaka kusema ni kwamba Mungu hazuii kuchonga. Mungu anazuia kuabudu. Nirudie tena. Mungu hazuii kuchonga picha hizi za kuchonga. Mungu anachozuia ni kuabudu, ni kuziabudu. Katika Agano Jipya kwa mfano, Yesu mwenyewe ndiye ambaye aliweka adhimisho la Ekaristi Takatifu. Katika Injili ya Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 26 mpaka wa 29. Tunaona pale Yesu akiweka adhimisho la Ekaristi Takatifu. Sasa miaka kadhaa baadaye Paulo aliwapokeza Wakorinto adhimisho hili. Lakini baadaye badala ya Wakorinto kulifanya adhimisho hili kuwa takatifu, wao Wakorinto walilibadili kuwa ushirika wa mapepo hata na karamu ya ulevi. Unaposoma Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 14 mpaka wa 22, Paulo anaongea na Wakorinto juu ya jambo hili. Na ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 17 mpaka wa 34, unaona Paulo anarekebisha kosa lililotokea. Kwa jibu la Paulo kwa makosa ya Wakorinto lilikuwa si kupiga marufuku Ekaristi Takatifu, bali ilikuwa ni kurekebisha upotovu uliotokea. Kwa ndugu zangu, niseme hivi kwamba tunapoona watu wanafanya uchaji usio halali kwa picha za kuchonga, kama vile mababa wa mtaguso wanavyotumia lugha hiyo, uchaji usio halali. Tukiona watu wanafanya uchaji usio halali, wale wenye mamlaka za kichungaji kwa kweli tunapaswa kuwarekebisha haraka, sababu tusipofanya hivyo lazima watu watakwazika. Lakini niseme hivi, kurekebisha sio kupiga marufuku. Kurekebisha sio kupiga marufuku. Kwa hiyo kanisa linatoa maonyo ya kuepuka mambo mawili: kuepuka uchaji usio halali na kuepuka makwazo. Sasa ni jukumu la sisi wachungaji wa kanisa kupambanua uchaji usio halali na kuwasaidia watu wa Mungu waukwepe, na pia kuangalia kwamba sanaa takatifu zitumike kumletea Mungu utukufu peke yake, zisitumike kuleta makwazo kwa waamini. Ndugu zangu, tumuombe Mungu atujalie neema hii ya kutambua jambo hili na kulienzi pia. Nirudie tena, Mungu hakatazi kuchonga picha za kuchonga. Mungu hakatazi. Mungu anachokataza ni kuziabudu. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie uchaji ulio halali wa jambo hili. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba usiache kufuatana nami katika sehemu ya mwisho nitakapozungumza tena juu ya jambo hili ambalo litakuwa jambo la mwisho katika mfululizo wetu. Tumsifu Yesu Kristo na Mungu awabariki.